Jambo hili si geni sana kwa sababu wazee wetu ambao ni waanzilishi wa club walishirikiana, walichanga na wakajenga jengo ambalo mpaka sasa imekuwa ni alama kubwa ambayo inaonekana pale mtaa wa Msimbazi. Zaidi ya hapo, viongozi waliotangulia, tukianza na uongozi wa hivi karibuni, Mzee Rage, Mzee Dalali, Aveva, wote walihakikisha wanasimamia na tunakuwa na eneo letu la uwanja ambalo tulibahatika kupata eneo la Bunju. Kila mmoja aliweka jitihada yake na tunamshukuru sana mwenyekiti wetu mstaafu na rais wa heshima wa Simba. Ujenzi wa eneo lile alijitolea kujenga baada ya kina marehemu Mzee Anspok kuchangia na kulipa upatikanaji wa uwanja ule. Kina Kaburu ambao walianza kuweka mark pale, akaja Salim pamoja na ndugu yangu Swedi, wote waliweka jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba tunapata ule uwanja. Ni utamaduni wa Simba na ndio maana hata slogan yetu ya timu kwamba Simba nguvu moja, maana kwamba tunaunganisha nguvu ya wapenzi, wanachama, mashabiki wanaopenda maendeleo ya soka. Ni tofauti na wale wenzetu wakauka ni kuvae kila siku wanaonyeshana ramani na hawawezi kuvuka na kupata hatua yoyote. Kwa hiyo sisi tumejiweka tayari, wanachama wote tumepokea maoni yao, ushauri wao, na pia tumesikia kilio chao kwamba lazima tuwe na uwanja wetu sisi wenyewe. Dewji amejitolea, amechangia bilioni 2, si sehemu ya fedha zile za uwekezaji kama wengine wanavyoweza kutafsiri. Ni fedha tofauti na zile, zile zipo na zinaendelea kugenerate income. Taarifa za matumizi ya fedha hizo zipo na tutakuwa wawazi sana pia kwenye taarifa ya fedha za matumizi ya uwanja huu.